Hivi Asia, umenielewa nilichokizungumza kule nje?
Nimekuelewa lakini yaani siku zote tu unaongeleaga hizo hizo mada. Yaani hata hujaelewa kuongea mada hata za darasani sema hujaelewa.
Sasa darasani mimi naelewa nini?
Sasa jamani vitu hivi jamani hivi vya physics introduction hivi unashindwa kuelewa?
Mimi hata sielewi.
Wewe naye hepu unakuwa masijui wapi?
Mimi mwalimu mwenyewe anafundisha mimi hata sielewi. Mimi sielewi yani hata hazipandi.
Yaani sasa kama hujaelewa ndugu yangu nakuja pale nyumbani. Asia, naomba nikutane na Asia tuna jambo letu. Nakufundisha tu kawaida, kwani shida iko wapi? Hamna hata shida.
Sasa siku zote ulipokuwa kuniambia hivyo, mbona ilikuwa ni issue poa tu.
Sema yeye ni mbishi, kila siku jambo hilo hilo tunaongea. Mpaka nishakuchoka.
Unajua hii? Ah, chacha kazi yangu.
Ah, dogo tazungumza na mwalimu wako huyo.
Morning class. How are you? Okay, have a seat. Last session we discussed about Archimedes principle. Archimedes principle.
Da, ticha na nyumba hata simuelewi.
Who can try to state Archimedes principle? Yes.
Archimedes' principle states that when the body is partially or totally immersed in a fluid, it experiences an upthrust which it is equal to the fluid displaced in the water. That is.
Kinini? Happiness, come forward. Make hurry up, come forward. That is bad behavior in your class. Huh? Why? Huh? Go back. Class, listen. I don't like that kind of behavior in my class session. Do you understand me?
Okay.
Good. What is your exercise?
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha mimi mbele ya darasa, si ndio?
Tulia basi. Ulitegemea mingi pale pale. Eti lile ni darasa na haya mazingira ni ya shule. Mahusiano yangu mimi na wewe usielete hapa shuleni.
Aha, kwa hiyo
Sikia, wewe ulitegemea mimi pale ningefanyaje? Eh? Muda mwingine jiongeze.
unanidharau mimi?
Kofi, mwalimu. Labda mimi sio teacher Sam. Hii shule utahama.
Umenifanya niangalie mkanda ambao sijaumaliza.
Mkuu wewe.
Mnachofanya ni nini? Mwanafunzi, nenda darasani. Kimbia darasani. Nimesema nione ofisini.
Mkuu, naomba tuyamalize mkuu.
Mwalimu Sam, nimekuita hapo ofisini kutokana na tabia niliyokuwa umekuona umekushuhudia kabisa unafanya na yule mwanafunzi.
Ndio. Hapana mkuu.
Tabia ambazo nimekuwa nikiona, nimekuwa nikishuhudia pia kila mara mtaani napata tabia zako sio nzuri. Kujihusisha na wanafunzi kimapenzi ni tabia mbaya ambayo itakufukuza kazi na utumishi.
Hapana mkuu. Nilikuwa naongea.
Si unajua taratibu za kazi?
Ndio.
Sasa kwa nini unafanya tabia kama hizo?
Lakini mkuu, nilikuwa naongea naye tu kidogo.
Unaongea naye nini? Kwa nini usiongee naye darasani akiwa na wenzake? Kwa nini mchukue huyu mmoja tu?
Mkuu, nisamehe sana mkuu. No, naomba nitunzie mkuu.
Mimi naomba uniandikie barua ya kuandika yote uliofanya, na baada ya hapo nipeleke kesi yako TSD.
Samahani mkuu, naomba nitalileke.
Hii inatosha kabisa kusimamishwa kazi na utumishi. Hadi mwanafunzi anakupiga kofi, mimi nimeona kabisa live mwanafunzi anakupiga kofi.
Zungumza naye tu kidogo. Ni kweli lakini mkuu.
Mimi na taarifa zako, hata mtaani tabia yako sio nzuri. Mpaka umeleta mpaka huko shuleni.
Nakuomba isifike mbali sana.
Sawa.
Unajua kutoka kimapenzi na wanafunzi ni tabia ambayo itakufukuza kazi na utumishi. Unajua hilo?
Ndio nalijua mkuu.
Si unajua taratibu na kanuni za kazi? Sasa kwa nini unafanya mbele kuja kufanya kitendo hicho mbele kabisa na shuleni?
Mkuu, naomba usinianike bwana.
Unaona hapo juu kuna picha ya nani?
Ndio. Ya Mheshimiwa Rais.
Sasa hapo una miaka 30 ya kuingia ndani.
Mkuu.
Hapana, tayari, kwa sababu tayari hii unaelewa taratibu za kazi.
Mkuu, nakuomba basi usinianike mkuu.
Ni mwalimu mzima, umefundishwa na taaluma yako ya walimu, unajua namna ya kuwalea wanafunzi kiroho na kiakili. Lakini bado unakuja kutembea na wanafunzi.
Mkuu, nipe nafasi nyingine tena mkuu.
Nimesema ondoka, ondoka, nimesema ondoka ofisini kwangu. Ondoka, nimesema ondoka ofisini kwangu, niendelee na kazi zingine.
Shoga yangu.
Ehe.
Si nimekuta na mkuu wa shule pale nampiga Ticha Sam kibao.
Ikawaje?
Acha tu. Nimeyavurunda shoga yangu.
Yaani ilikuwaje? Kwanza sasa anza kunihadisia sasa ilikuwaje?
Ndio nimempiga kibao pale vile. Kwa ajili ya yale mambo yangu.
Ukafumwa na mkuu wa shule. Yaani kabisa ile
We acha tu ile ti mkuu wa shule huyo hapa.
sasa utafanyeje? Sema ndio hivyo. Yaani nini nakwambia shoga yangu usiende unaenda, usiende unaenda. Haya, maji yashamwagika kwa
Sasa tunafanya nini huku? Nishauri mapema sasa.
mimi kila siku nakushauri tu, yaani tafikiri wimbo wa taifa.
Ndio nimesha ya haribu.
Hepi usiende huku. Nataka niende, usiende huku. Haya, unataka tu mambo haya muhimu unayasogeza pembeni. Ndio ashakuwa sasa tafanyeje?
Yashanikuta mwenzio, yashanikuta.
Hapo sasa yaani sijui hata tufanyeje. Hem, kwanza twende huku, twende huku. Ondoka.
Mtende.
Kama mjani kitu na uelewi bana.